Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 26. Kwa zamu zao mabawabu wa Kora, Meshelemia mwana wa Kore wa wana wa Ebiasafu. Naye Meshelemia alikuwa na wana: Zekaria mzaliwa wa kwanza, Yediaeli wa pili, Zebadia wa tatu, Yethnieli wa nne, Elamu wa tano, Yohana wa sita, Elioenai wa saba. Naye Obed-Edomu alikuwa wa wana: Shemaya mzaliwa wa kwanza, Yehozabad wa pili, Yoa wa tatu na Sakari wa nne na Nethaneel wa tano, Amieli wa sita, Isakari wa saba, Peulethai wa nane, kwa jinsi Mungu alivyombariki. Naye mwanawe Shemaya akazaliwa wana waliomiliki juu ya mbari ya baba yao, kwa kuwa walikuwa waume mashujaa. Wana wa Shemaya, Othni na Refaeli na Obed na Elizabad nduguze walikuwa mashujaa Elihu na Semakia. Hao wote walikuwa wana wa Obed-Edom, na wao na wana wao na ndugu zao watu hodari wawezao huo utumishi, watu wa Obed-Edom 62. Naye Meshelemia alikuwa na wana na nduguze watu mashujaa 18. Hosa naye wa wana wa Merari alikuwa na wana: Shimri mkuu wao, kwani ajapokuwa yeye si mzaliwa wa kwanza, babaye alimweka mkuu. Hilkia wa pili, Tebalia wa tatu, Zekaria wa nne. Wana wote wa Hosa pamoja na nduguze walikuwa watu 13. Katika hao zilikuwa zamu za mabawabu, yaani katika hao wakuu wenye ulinzi sawasawa na ndugu zao wa kutumika katika nyumba ya Bwana. Nao wakatupiwa kura kwa ajili ya kila lango, wadogo sawasawa na wakubwa, kwa kadiri ya mbari za baba zao. Kura ya mashariki ya lango ikamwangukia Meshelemia, ndipo wakamtupia kura Zekaria mwanawe, mshauri mwenye busara, na kura yake ikamtokea ya kaskazini, ya Obed-Edom ya kusini, na ya wanawe nyumba ya akiba, ya Shupimu na Hosa upande wa magharibi, langoni pa Shelekith, hapo penye daraja ya kupandia, ulinzi kwa ulinzi. Upande wa mashariki walikuwa wapo Walawi sita, kaskazini wanne kila siku, kusini wanne kila siku, na wa nyumba ya akiba wawili wawili. Penye Parbar upande wa magharibi walikuwapo wanne darajani na wawili huko Parbar. Hizo ndizo zamu za mabawabu wa wana wa Kora na wa wana wa Merari. Na katika Walawi, Ahiya alikuwa juu ya hazina za nyumba ya Mungu na juu ya hazina za vitu vilivyowekwa wakfu. Wana wa Rabani, wana wa Gershon waliokuwa wa Ladan, wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wa Ladan, Mgershoni Yehiel. Wana wa Yehiel, Zetham na Yoeli nduguye, juu ya hazina za nyumba ya Bwana. Wa Amram, wa Waishari, wa Wahebron, wa Uziel na Shebuel mwana wa Gershom mwana wa Musa alikuwa mtawala hazina zote, na nduguze wa Eliezeri, Rehabia mwanawe na Ishia mwanawe na Yoramu mwanawe na Zikri mwanawe na Sheromoth mwanawe. Huyo Sheromoth na ndugu zake walikuwa juu ya hazina zote za vitu vilivyowekwa wakfu alivyoviweka wakfu Mfalme Daudi na hao wakuu wa mbari za mababa na maakida wa maelfu na wa mamia na maakida wa jeshi katika nyara zilizopatikana vitani. Waliweka wakfu sehemu ili kuitengeneza nyumba ya Bwana na vyote alivyoviweka wakfu Samueli mwonaji na Sauli mwana wa Kish na Abneri mwana wa Neri na Yoabu mwana wa Seruya Na mtu yeyote aliyekiweka wakfu kitu chochote kilikuwa chini ya mkono wa Shelomoth na nduguze. Katika Waishari, Kenania na wanawe walikuwa kwa ajili ya kazi ya nje juu ya Israeli kuwa mahakida na makadhi. Katika Wahebron, Hashabia na nduguze mashujaa 1,700 walikuwa na usimamizi juu ya Israeli ng'ambo ya Yordani upande wa magharibi, kwa ajili ya kazi zote za Bwana na kwa utumishi wa mfalme. Katika Hebron, Yeria alikuwa mkuu, yaani wa hao wa Hebron kwa kufuata vizazi vyao kwa mbari za mababa. Katika mwaka 40 wa kutawala kwake Daudi, wakatafutwa wakaonekana huko Yazeri ya Gileadi miongoni mwao wanaume mashujaa na nduguze mashujaa walikuwa 2,700, wakuu wa mbari za mababa, ambao mfalme Daudi aliwaweka wawe wasimamizi juu ya Wareubeni na Wagadi na nusu kabila ya Manase kwa ajili ya kila neno lililomhusu Mungu na kwa mambo ya mfalme. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 27. Basi wana wa Israeli kwa hesabu yao, wakuu wa mbari za mababa na maakida wa maelfu na wa mamia na wasimamizi wao waliomtumikia mfalme kwa neno lolote la zamu za kuingia na za kutoka mwezi kwa mwezi miezi yote ya mwaka wa kila zamu walikuwa watu 24,000. Juu ya zamu ya kwanza ya mwezi wa kwanza alikuwa Yashobeamu mwana wa Zabdiel, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Yeye alikuwa wa wana wa Peresi, mkuu wa maakida wote wa jeshi mwezi wa kwanza. Na juu ya zamu ya mwezi wa pili alikuwa Dodai Mwahohi, na zamu yake, na Mikloth alikuwa amiri, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida watatu wa jeshi mwezi wa tatu alikuwa Benaya mwana wa Yehoyada kuhani, alikuwa mkuu, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Huyo Benaya ndiye yule aliyekuwa shujaa wa wale 30, na juu ya wale 30, na katika zamu yake alikuwa Amizabadi mwanawe. Akida wa nne wa mwezi wa nne alikuwa Asahel nduguye Yoabu, na Zebadia mwanawe baada yake, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa tano wa mwezi wa tano alikuwa Shamhuth Mwizrahi, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa sita wa mwezi wa sita alikuwa Ira mwana wa Ikesh Mtekoi, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa saba wa mwezi wa saba alikuwa Hex Mperon wa wana wa Efraimu, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa nane wa mwezi wa nane alikuwa Sibekai Muhushath wa Wazera, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa kenda wa mwezi wa kenda alikuwa Abiezeri Mwanathoth wa Benyamin, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa 10 wa mwezi wa 10 alikuwa Maharai Mnetofath wa Wazera, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa 11 wa mwezi wa 11 alikuwa Benaya Mpirathon wa wana wa Efraimu, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Akida wa 12 wa mwezi wa 12 alikuwa Herede Mnetofath wa Othniel, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Tena wakuu wa kabila za Israeli walikuwa hawa: wa Reuben, Eliezeri mwana wa Zikri, na wa Simeon, Shefatia mwana wa Maaka, wa Lawi, Hashabia mwana wa Kemueli, wa Harun, Sadok, wa Yuda, Elihu mmojawapo wa nduguze Daudi, wa Isakari, Omri mwana wa Mikaeli, wa Zabuloni, Ishmaya mwana wa Obadia, wa Naftali, Yeremoth mwana wa Azrieli; wa wana wa Efraimu, Hoshea mwana wa Azazia; wa nusu kabila ya Manase, Yoeli mwana wa Pedaya; wa nusu kabila ya Manase katika Gileadi, Ido mwana wa Zekaria; wa Benyamini, Yaasieli mwana wa Abneri; wa Dani, Azareli mwana wa Yerohamu. Hao walikuwa maakida wa kabila za Israeli, lakini Daudi hakufanya hesabu yao wenye miaka 20 na waliopungua, kwa kuwa Bwana alikuwa amesema ya kwamba atawaongeza Israeli mfano wa nyota za mbinguni. Yoabu mwana wa Seruya akaanza kuhesabu, lakini hakumaliza, na ghadhabu ikawapata Israeli kwa hayo, wala haikuhesabiwa hesabu hiyo ndani ya taarifa za mfalme Daudi. Na juu ya hazina za mfalme alikuwa Azmaweth mwana wa Adieli, na juu ya hazina za mashambani, za mijini na vijijini na ngomeni alikuwa Yonathan mwana wa Uzia, na juu ya hao wenye kazi ya shamba kuilima ardhi alikuwa Ezri mwana wa Kelubu, na juu ya mashamba ya mizabibu alikuwa Shimei Mramath, na juu ya mazao ya mizabibu kwa ghara za mvinyo alikuwa Zabdi Mshifmi, na juu ya mizeituni na mikuyu iliyokuwamo katika Shefela alikuwa Baal Hanan Mgederi, na juu ya ghara za mafuta alikuwa Yoashi, na juu ya makundi ya ng'ombe waliolishwa katika Sharon alikuwa Shitrai Msharon, na juu ya makundi waliokuwamo mabondeni alikuwa Shafati mwana wa Adlai, na juu ya ngamia alikuwa Obil Mwishmael, na juu ya punda alikuwa Yedaya Meronoth, na juu ya makundi ya kondoo alikuwa Yazizi Mhagri. Hao wote walikuwa maakida wa akiba alizokuwa nazo mfalme Daudi. Naye Yonathani mjombawe Daudi alikuwa mshauri na mtu wa akili na mwandishi. Yehieli mwana wa Hakmon alikuwa pamoja na wana wa mfalme, na Ahithofeli alikuwa mshauri wake mfalme, na Hushai Mwarki alikuwa rafiki yake mfalme. Na baada ya Ahithofeli walikuwa Yehoyada mwana wa Benaya na Abiathari na jemadari wa jeshi la mfalme alikuwa Yoabu. Wafalme wa Kwanza sura ya 28. Kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na maakida wa vikosi wenye kumtumikia mfalme kwa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na milki za mfalme na za wanawe, pamoja na matowashi na mashujaa, naam, waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Mimi nalikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu, hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga. Lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita na umemwaga damu. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya babangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele, kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu, na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya babangu, na miongoni mwa wana wa babangu aliniridhia mimi ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote. Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi, amemchagua Sulemani mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli. Akaniambia, Sulemani mwanao ndiye atakayeijenga nyumba yangu na nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu, nami nitakuwa babaye, na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. Basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana, na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Ndipo Daudi akampa Sulemani mwanawe mfano wa ukumbi wa hekalu na nyumba zake na hazina zake na ghorofa zake na vyumba vyake vya ndani na mahali pa kiti cha rehema, na mfano wa yote aliyokuwa nayo kwa roho katika habari ya nyua za nyumba ya Bwana na ya vyumba vyote vilivyoizunguka, ya hazina za nyumba ya Mungu na ya hazina za vitu vilivyowekwa wakfu. Tena katika habari za zamu za makuhani na Walawi na ya kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana na ya vyombo vyote vya utumishi nyumbani mwa Bwana, ya dhahabu kwa uzani, kwa vyombo vya dhahabu, kwa vyombo vyote vya utumishi wa kila namna, ya fedha kwa uzani, kwa vyombo vyote vya fedha, kwa vyombo vyote vya utumishi wa kila namna kwa uzani, tena kwa vinara vya dhahabu na kwa taa zake za dhahabu kwa uzani, kwa kila kinara na kwa taa zake, na kwa vinara vya fedha kwa uzani, kwa kila kinara na kwa taa zake, kwa kadri ya matumizi ya kila kinara, na dhahabu kwa uzani kwa meza za mikate ya uonyesho kwa kila meza, na fedha kwa meza za fedha, na nyuma na mabakuli na vikombe vya dhahabu safi, na kwa matasa ya dhahabu kwa uzani kwa kila tasa, na kwa matasa ya fedha kwa uzani kwa kila tasa, na kwa madhabahu ya kufukizia dhahabu iliyosafika sana kwa uzani, na dhahabu kwa mfano wa gari, yaani makerubi, yenye kutandaza mabawa na kulifunika sanduku la agano la Bwana. Hayo yote, akasema Daudi, yamenielekea kwa maandiko kutoka kwa mkono wa Bwana, naam, kazi zote za mfano huu. Kisha Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, uwe hodari mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wangu yu pamoja nawe, yeye hata kupungukia wala kukuacha, hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana. Na tazama, hizo zamu za makuhani na Walawi ziko kwa utumishi wote wa nyumba ya Mungu, nao watakuwapo pamoja nawe kwa kazi ya kila namna. Kila mtu mwenye hiari aliyestadi kwa utumishi wowote, tena maakida na watu wote watakuwa chini ya amri yako kabisa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa viti vya miti, vitu vya shohamu na vya kujazia, vitu vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu, 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba, ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana?
Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dalkon 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, Uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako. E Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote, na kama kivuli siku zetu zote siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu yatoka yote mikononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami najua, Mungu wangu, ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Naye Sulemani mwanangu umpe moyo mkamilifu, ili azishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako, akayatende hayo yote na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba. Ndipo Daudi akawaambia kusanyiko lote, haya, muhimidini Bwana Mungu wenu. Basi kusanyiko lote wakamuhimidi Bwana Mungu wa baba zao, wakainama vichwa vyao wakamsujudia Bwana na mfalme naye. Wakamtolea Bwana dhabihu, wakamchinjia Bwana sadaka za kuteketezwa siku ya pili yake, yaani ng'ombe 1,000 na kondoo waume 1,000 na wana kondoo, yaani ng'ombe 1,000 na kondoo. Wakamtolea Bwana dhabihu, wakamchinjia Bwana sadaka za kuteketezwa siku ya pili yake, yaani ng'ombe 1,000 na kondoo waume 1,000 na wana kondoo 1,000, pamoja na sadaka zao za vinywaji na dhabihu nyingi kwa ajili ya Israeli wote. Wakala na kunywa mbele za Bwana siku ile kwa furaha kuu. Wakamtawaza Sulemani mwana wa Daudi mara ya pili, wakamtia mafuta mbele za Bwana awe mkuu, na Sadoka awe kuhani. Ndipo Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana awe mfalme badala ya Daudi babaye. Akafanikiwa na Israeli wote wakamtii, nao wakuu wote na mashujaa na wana wote wa mfalme Daudi nao wakajitia chini ya mfalme Sulemani. Naye Bwana akamtukuza Sulemani mno machoni pa Israeli wote, akampa fahari ya kifalme ya kumpita mfalme awaye yote aliyekuwa kabla yake katika Israeli. Basi Daudi mwana wa Yese akawa mfalme juu ya Israeli wote. Na wakati Tawala juu ya Israeli ulikuwa miaka 40. Miaka 7 alitawala Hebron, na miaka 33 akatawala Yerusalemu. Akafa mwenye umri mwema, ameshiba siku na mali na heshima, naye Sulemani mwanawe akamiliki badala yake. Basi habari za mfalme Daudi mwanzo na mwisho, angalia, zimeandikwa katika tarehe ya Samueli mwonaji, na katika tarehe ya Nathani nabii, na katika tarehe ya Gadi mwonaji, pamoja na kutawala kwake kote na nguvu zake, nazo zamani zilizompata yeye na Israeli na falme zote za nchi.